Nini?
Babu anapiga simu.
Tuone simu.
Hii hapa.
Kweli ni baba, kweli ni baba. Mababu tu ni baba kweli. Alo baba. Twambombo. Ugonile. Uso tuli bakafu baba, tuli bakafu wazima kabisa baba. Eh, wazima. Mungu anisaidie mambo yanaenda baba. Tutakuja kuwaona, tutakuja mwezi huu lazima tuje kuwaona. Eh baba, asante. Asante kwa kunipigia baba. Eh, takuja umsalimiage na mama. Haya sawa. Kwa shangazi zile kuku ni nzima. Usisalimiage nazo na ng'ombe pale nje. Usisalimiage nazo na zile bata. Eh baba, ukasalimiage na ile mifugo ya kule chini na mahindi, uyasalimiage yote. Haya baba, ndaga. Asante. Haya. Mabagu itu mwe, ndizi za Mbeya huwezi kuzifananisha na za Dar. Ndizi za Dar kwanza ukila zinaleta hasira. Zinaleta hasira, unajisikia vibaya, unatamani tu kutukana watu. Na maisha yalivyo magumu kule ndio yanakuwa mara mbili yake. Kwanza ndizi ya Dar nilisikia ndizi moja 5,000. Babu tu Dar hamna tofauti na kuzimu.
Ah, nimechoka nyie, shule iko mbali, natembea kwa mguu.
Umechoka na nini?
Kutembea kwa mguu mpaka shuleni mbali.
Umechoka na nini wakati sisi tulikuwa tunaenda shuleni tunapanda milima baba? Hmm? Mimi nilikuwa natembea hapa kutoka Mbeya mjini hapa mpaka Kyela kwa mguu.
Eh?
Na uwezi amini huko Kyela kulikuwa kipindi hicho saizi Kyela mnaiona tambarare. Kulikuwa kuna milima fulani hivi. Inatokea mpaka Manzese.
Ah, Manzese da?
Na nili huku sio ya Dar. Kuna Tukuyu kulikuwa kuna sehemu inaitwa Manzese.
Mm-mm.
Natoka Mbeya mjini mpaka Tukuyu. Ukienda huko unaingia porini, unaingia chaka wanaita wenyewe. Unaingia porini, unapandisha milima ndio unaenda kuitafuta shule. Hapo pembeni bado hujakutana na majini.
Eh?
Ehe, majini. Unakuta mtu refu liko juu unalipita na lenyewe. Hmm? Unatoka hapo unakuta kimlima kimenyooka hivi. Unapandisha shule iko juu ya mlima kabisa huko hapo unaogelea, unapita kushoto, unapita simba imekukimbiza mara umekaa vibaya, mbu, kuna mbu zilikuwepo hizo kubwa. Mbu kubwa. Yaani mbu ilikuwa ni mbu likubwa hivi kama friji.
Kama friji?
Likikushika hilo linakunyonya damu unakufa.
Ah?
Sasa sisi tulikuwa tunakutana nayo hapo. Tulikuwa kama ni makomando.
Eh?
Wewe unaweza kutembea hapa mpaka Singida kwa mguu, kutoka Mbeya mpaka Singida. Sisi shule yetu ilikuwa Singida. Ndio tulikuwa tunatoka, unatoka Mbeya unaenda kusoma Singida, unatembea kwa mguu.
Ah.
Unachomwa na miba. Hapo huko peko hauna viatu. Eti wewe saizi unaniambia nimechoka, umechoka na nini wewe? Sisi tumesoma na matemineta sisi. Tumesoma na kina na hawa masuperstar nani Michael Dudikoff. Nilikuwa nambebaga mimi mgongoni, alikuwa Arnold Schwarzenegger alikuwa hawezagi hata kutembea. Nilikuwa nambebaga mimi mgongoni. Msimuone tu kwenye movie anaonekana ametuna.
Kwa hiyo ulikuwa unambeba mpaka Singida?
Eh, usiniambie habari za kuchoka. Hapa shuleni unaenda. Sisi tulikuwa tunatembea umbali mrefu wewe. Umbali mrefu, umbali wenyewe mnaenda nyewe na gari. Mimi afu wewe amini Singida Mbeya nilikuwa natumia saa moja kwa kutembea.
Uongo bana.
Utabisha. Baba wetu kila mama Edwin. Alo. Eh, mama Edwin. Ndio nini mmenunua sare mnaonekana kama mboga za maboga? Sare gani zile mmeshona mnaonekana kama Chinese? Se, nilikwambia mama Edwin, mkitaka tusare tuzuri na wewe mkinga uelewi shida yako na wewe mkinga. Ukitaka tusare vizuri niambie. Sasa hizi mmeona mmeharibu shughuli. Hizo sare hatuzitaki. Sasa hivi unifuate nyumbani nikupeleke kwa Gige Collection. Tukachukue vitu vikoi tuzuri, tukachukue tumitandio tushone, mtaona tutavyopendeza. Niamini mimi Gige Collection hanaga kazi mbovu. Hanaga shughuli mbovu. Tunatoka hapa tunaenda kununua sare kwa Gige Collection, sawa? Eh, tunaongozana mpaka kwa Gige. Tunanunua vikoi vizuri, tumitandio tuzuri, tusafi, safi kabisa, high quality, ana hatupauki tumikoi, tuvikoi kwake na tumitandio. Tunaenda kwa Gige, tunapata sare nzuri. Sasa hivyo mnatembea kama mboga za kama nguniani na nyie. Utazani mchicha mmeongozana barabarani tunaweza kusema ni figiri zinatembea. Say.
Mama.
Nini?
Mbona mimi sioni chakula hapo?
Kula kiapo.
Ah, mama, wakati nasikia harufu ya wali.
Utasikia sana hiyo harufu. Ziba masikio kama unaisikia harufu ya wali ziba masikio. Ule ugali wa jana ulimaliza jana usiku.
Ah, ule hapana.
Haukumaliza.
Ndio.
Yaani ule ugali kwenye utipoti mpaka uishe wote leo ndio unakula wali.
Ah, mama, lakini si chakula Hapana.
Tunabishana, si ndio? Nimesemaje?
Ni ile ugali.
Ah, nenda. Mabagu itu tuko nje ya muda, tuko nje ya muda. Alo. Magdalena Komwe. Uko wapi? Upo nyumbani? Aya, fanya haraka sasa. Nenda nanili. Nenda kaoge vizuri, paka komo lako mafuta ung'ae, piga tu picha tuzuri. Ehe, alafu uposti. Kuna mkaka nimempa namba yako, sawa? Mwambie unafanyia Benki ya Dunia. Magdalena, tuko nje ya muda, mwambie unafanyia Benki ya Dunia. Eh, huu mwaka utoke Magdalena. Mabagu tu ndani hamna mtu. Eh? Hawataki kusafisha hao watoto. Yaani ndani kama nakaa na malaika hawataki kugusa uchafu. Magdalena mdada mzima ovyo, anashindwa hata kudeki ndani.
Halo. Magdalena, uko wapi? Uko kuangalia mechi? Toka lini umeanza kuangalia mechi? Mechi ya Chelsea na Yanga. Yaani Yanga inacheza na Chelsea. Magdalena, usinitanie Magdalena, Chelsea na Yanga. Mababu wetu. Na miwani yangu umeiba, umeenda kubetia. Miwani yangu ndani siioni, umeiba, umeenda kubetia. Sasa Magdalena, kama unatoka ndani ya udeki ya usafishi, na kaka yako ameenda wapi? Ameenda kuwinda. Basi leo atakula tunjuni. Si ameenda kuwinda, atakula tunjuni. Wewe umeenda kubeti, utakula hiyo beti, utakula sijui Chelsea, utakula hiyo. Kaka yako atakula tunjuni alitoenda kuwinda. Ndani hamtaki kudeki, mnajikuta nyewe akina nani? Alafu Magdalena, sikiliza. Magdalena, huu mwaka wangapi unaenda utoki? Magdalena, unashindwa kudeki hata ndani, unajidekisha pale nje, unajiimbisha imbisha majirani wakuone. Kuna yule mkaka alikuwa mweusi, mrefu mrefu. Sawa, Magdalena ana meno marefu. Magdalena, unaweza ukaenda hospitali wanayafupisha. Meno sio shida. Mswaki unamwambia tu apige, kama apige mswaki Magdalena, nani Magdalena Komwe, unamwambia tu apige. Wewe si unamuhimiza mkaka mrefu mrefu, meno marefu sio shida. Mdomo mkubwa sio shida Magdalena, swala utoke. Magdalena, tunachoangalia utoke. Yaani mama umegoma kama nani, kama wafanyakazi wa Kariakoo, yani umegoma hutoki kabisa mama. Fanya mpango mwaka huu utoke Magdalena. Hapa nimeshagundua hapa ni simu moja tu Dar es Salaam kwa Gige. Nitumie mitandio na vikoi moja kwa moja Mbeya. Mama Edwin akija kuniazima na muazimishia hela. Namwambia ukiazima mtandio 10,000, ukiazima kikoi 20,000. Mpaka naye akanunue vyake kwa Gigi Collection. Kila siku nimwambiage mtu anauza vikoi anaitwa Gigi Collection ndo ana vikoi original. Yeye anaenda kununua visepe vya watoto badala ya kununua vikoi apendeze. Akija kuniazima tu Mama Edwin napandisha bei. Namwambia kuazimishia vyote viwili kikoi na mtandio 30,000. Tutanyoka tu. Mpaka apige simu kwa Gigi Collection na yeye amletee vikoi vyake. Akabadilika Mbeya akamwe. Tajuta. Hela kama mchango tatoa.
Mama, Mjomba amekuja amenipa 10,000.
Sema. Amekupa hela?
10,000.
Tuone.
Hii hapa.
Tuone niione.
Hii hapa chukua.
Mabaya kwitu afu ni nyekundu kweli mwanangu, ni nyekundu kweli. Mabaya kwitu. Mjomba wako anakupenda mwanangu, akuenile fido.
Nataka nikanunulie vitu hivi.
We. Mungu akupe nini? Sasa hii hela nakutunzia.
Mama nataka hela yangu.
Ubishi ndio kitu chenye sitaki. Wewe hujaokoka, mimi nimeokoka. Unaendaga kanisani wewe?
Mara moja moja.
Si unaona unaendaga mara moja moja. Mimi nakutunzia, mashetani anapenda hela. Hapa mimi naiombea hii hela inakuwa kwenye mikono salama ili isiibiwe. Na watu watakuibia, watakuonea wewe ni kadogo.
Naomba hela mimi.
Hii nakutunzia inakuwa kwenye mikono safi, mikono salama.
Da. Mikono salama?
Nakutunzia mie baba. Hii nakutunzia vizuri. Nikapata hata soda moja.
Unaenda kununulia hela yangu soda?
Hii haihusiani na soda yako. Hii nakutunzia mimi, nakushikia na iweka katikati ya Biblia na itunza vizuri, inaombewa, inapata neno. Si ndio?
Da. Sawa.
Mabaguitu mwe. Se. Alo. Magdalena Komwe. Sasa sikiliza Magdalena. Ndio tupo nje ya muda, naelewa Magdalena tupo nje ya muda. Ila Magdalena, wewe unakomwe. Uliyemleta huyo mkaka naye anakomwe. Magdalena mtazani. Huyo bwana yako anajua hesabu? Ajui. Sasa Magdalena, wewe hesabu tu hujawahi vuka moja. Hujawahi vuka moja. Mume wako ajui hesabu, huyo unayemtaka bwana yako, wewe hujui hesabu. Mnataka mtuzalie nini? Wewe ni mweusi, yeye ni mweusi. Una tumbo kama furushi la maharage, ana tumbo kama nanili, kama kiboko. Magdalena, mnataka mzae jambazi? Mnataka mzae mtoto mstaafu Magdalena? Nataka mzae giza, wewe mweusi, yeye mweusi. Magdalena, mnataka mzae kimongomongo cha kutishia watu? Msije mkaharibu mazingira. Tuko nje ya muda Magdalena, lakini fanya namna uswichi. Uswichi, si mnasemaga nyie kubadilisha ni kuswichi. Mimi sijui, ila fanya Magdalena mpango ubadilishe hilo dude lako. Haya mabagu tu. Alo. Magdalena. Unajua Kiswahili? Sasa Magdalena, kuanzia leo hujui Kiswahili, kwenu wewe ni Marekani, unajua Kichina tu na Kizungu. Kuna mkaka nimempa namba yako atakupigia. Tuko nje ya muda Magdalena, wewe ni Marekani kuanzia leo. What's up? Mabagu tu watu weusi sasa. Sasa Magdalena, ndio nini kutuletea mtu mweusi vile?
Mama, Mbona viazi vibichi afu havijamenywa?
Sema.
Kula na maganda na wewe, tupo nje ya muda, kula na maganda.
Vibichi na maganda tena?
Afu tena unakula vibichi na maganda. Unavunja rekodi ya dunia, unakuwa mtu wa kwanza kula viazi vibichi na maganda. Utaki kuvunja rekodi? Wanakuandika kwenye historia pale na wewe unakuwemo. Kula na maganda.
Ila mama.
Uvunje historia. Hivi Magdalena anatuchukuliaje? Hata kama sisi tulimwambia atafute mwanaume, ndio akatafutie mwanaume mweusi vile. Takuja kutishia familia huyu. Halo Magdalena. Yule mkaka nilimwambia umwambie unafanyia Benki ya Dunia, alikutafuta? Ah, mliongea? Alikushtukia. Ah, sasa plani Magdalena haikufanya kazi. Sasa naona una rafusi ya Kinyakyusa shida na wewe, ndio maana wakakushtukia wakaona auendani na Benki ya Dunia. Sasa ngoja nikupe mpango, nakupa namba. Kuna mkaka mwingine nimempa namba yako ili asitushtukie. Mwambie wewe ni mtoto wa mchungaji. Mwambie wewe ni mtoto wa mchungaji. Mwaka huu Magdalena utoke. Yaani utoke. Kuna mkaka nimempa namba, mwambie wewe ni mtoto wa mchungaji mkubwa hapa Tanzania. Mwambie wewe ni mtoto wa mchungaji. Mwaka huu lazima utoke Magdalena. Kama tusipokula pilau lazima tule kande Magdalena. Kwa namna yoyote, tupo nje ya muda. Mwambie wewe mtoto wa mchungaji. Hema bagwitu akisema ndio, ni nani wa kumpinga?
Mama,
Mwe, sema.
mwenye nyumba anakuulizia, yupo nje hapo.
Mwambie Yanga inampenda.
Yanga inampenda?
Mwambie Yanga inampenda.
Yeye alikuwa anaulizia hela yake, hela yake.
Mwambie achana na hizo habari. Mwambie tumletee mapiano za shilingi ngapi?
Amapiano tena jamani.
Maana wanarudi kutoka Sauzi kesho, wiki ijayo, tumletee mapiano za shilingi ngapi?
Du, kazi.
Atupe oda ya mapiano. Mabagwitu kimewaka, kimewaka.